Mifano ya Bwana Yesu. Mfano wa mpanzi. Mathayo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 9. Mfano wa magugu katikati ya ngano. Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 hadi 30. Mfano wa punje ya haradali. Mathayo sura ya 13 mstari wa 31 hadi 32. Mfano wa chachu. Mathayo sura ya 13 mstari wa 33. Mfano wa magugu umeelezwa. Mathayo sura ya 13 mstari wa 36 hadi 43. Mfano wa hazina. Mathayo sura ya 13 mstari wa 44. Mfano wa lulu. Mathayo sura ya 13 mstari wa 45 hadi 46. Mfano wa wavu. Mathayo sura ya 13 mstari wa 47 hadi 50. Mfano wa kwanza ni mfano wa mpanzi. Huu ni mfano wa kusisimua kweli. Upanzi wa mbegu ni tukio maarufu sana katika maisha ya watu. Mfano wa pili ni mfano wa magugu. Kulingana na jinsi magugu yalivyo, yeyote ambaye amewahi kupanda mimea na watu wazima watajua. Watatu ni mfano wa punje ya haradali. Nyinyi nyote mnajua haradali ni nini, sivyo? Kama hujui, unaweza kupekua pekua katika Biblia. Nao mfano wa nne ni mfano wa chachu. Watu wengi wanajua kwamba chachu inatumiwa katika kutia chachu. Ni kitu ambacho watu wanatumia katika maisha yao ya kila siku. Mifano yote iliyotajwa hapa chini, ukiwemo mfano wa sita, mfano wa hazina, mfano wa saba, mfano wa lulu na wa nane, mfano wa wavu, ni mifano iliyotolewa katika maisha ya watu. Inatoka katika maisha ya watu halisi. Ni picha ya aina gani inayoonyeshwa na mifano hii? Hii ni picha ya Mungu akigeuka kuwa mtu wa kawaida na kuishi pamoja na mwanadamu, akitumia lugha ya maisha ya kila siku, akitumia lugha ya mwanadamu ili kuwasiliana na binadamu na kuwapa kile wanachohitaji. Wakati Mungu alikuwa mwili na kuishi miongoni mwa wanadamu kwa muda mrefu, baada ya kupitia na kushuhudia hali ya maisha mbalimbali ya watu, hali hii aliyopitia kilikuwa kitabu chake cha kiada cha kubadilisha lugha yake ya kiungu kuwa lugha ya binadamu. Bila shaka, mambo haya aliyoyaona na kuyasikia katika maisha yaliweza pia kumuimarisha mwana wa Adamu kupitia yale aliyoyapitia akiwa binadamu. Alipowataka watu waelewe ukweli fulani ili kuwaelewesha mapenzi fulani ya Mungu, angetumia mifano inayofanana na ile iliyotajwa hapo juu ili kuwaeleza watu kuhusu mapenzi ya Mungu na mahitaji yake kwa binadamu. Mifano hii yote ilihusiana na maisha ya watu. Hakukuwa na hata mmoja ambao haukuwa na mguso wa maisha ya binadamu. Bwana Yesu alipoishi na binadamu, aliwaona wakulima wakilima mashamba yao. Alijua magugu yalikuwa nini na kutia chachu kulikuwa nini. Alielewa kwamba binadamu wanapenda hazina, hivyo basi alitumia sitiari za hazina na hata lulu. Mara kwa mara aliwaona wavuvi wakizirusha nyavu zao na kadhalika. Bwana Yesu aliziona shughuli hizi katika maisha ya binadamu na pia alipitia aina hiyo ya maisha. Alikuwa sawa na kila mtu mwingine wa kawaida, akipitia milo mitatu kwa siku ya binadamu na mazoea yale mengine ya kila siku. Aliweza kupitia kibinafsi maisha ya mtu wa kawaida na akashuhudia maisha ya wengine. Aliposhuhudia na kupitia haya yote binafsi, kile alichofikiria kilikuwa si namna ya kuwa na maisha mazuri au namna ambavyo angeishi kwa uhuru zaidi au kwa utulivu zaidi. Alipokuwa akipitia maisha halisi ya binadamu, Bwana Yesu aliuona ugumu katika maisha ya watu. Aliuona ugumu, ule ufukara, huzuni ya watu waliopotoshwa na Shetani, wakiishi katika utawala wa Shetani na walioishi katika dhambi. Huku akiyapitia maisha ya binadamu, yeye binafsi aliweza pia kushuhudia namna ambavyo watu waliokuwa wakiishi ndani ya upotovu walivyokuwa wasioweza kujisaidia, na akawaona kupitia ule umasikini wa wale walioishi katika dhambi, wale waliopotea katika mateso ya Shetani ya mwovu. Bwana Yesu alipoyaona mambo haya, aliyaona kwa macho yake ya uungu au macho yake ya ubinadamu. Ubinadamu wake ulikuwepo kwa kweli, ulikuwepo waziwazi. Angeweza kuyapitia na kuyaona haya yote, na bila shaka aliyaona katika kiini chake halisi, katika uungu wake, yaani Kristo mwenyewe, Bwana Yesu. Binadamu aliyaona haya na kila kitu alichokiona kilimfanya kuhisi umuhimu na haja ya kazi aliyokuwa ameamua kuifanya wakati huu akiwa mwili. Hata ingawa yeye mwenyewe alijua kwamba jukumu alilohitaji kushughulikia akiwa mwili lilikuwa kubwa mno, na namna ambavyo angepitia maumivu ya kikatili alipomwona mwanadamu asiyejiweza ndani ya dhambi, alipoona umasikini wa maisha yao na mapambano hafifu chini ya sheria, alihuzunika zaidi na zaidi, na akawa na hamu kubwa zaidi na zaidi ya kumwokoa binadamu kutoka dhambini. Haijalishi ni ugumu wa aina gani ambao angepitia au ni aina gani ya maumivu angehisi, alikuwa shupavu zaidi na zaidi katika kuwakomboa wanadamu wanaoishi katika dhambi. Wakati wa mchakato huu, unaweza kusema kwamba Bwana Yesu alianza kuelewa waziwazi kazi aliyohitajika kufanya na kile alichokuwa ameaminiwa kutekeleza. Alikuwa pia mwenye hamu kubwa zaidi ya kukamilisha kazi ambayo alikuwa aichukue, kushughulikia dhambi zote za mwanadamu, upatanisho wa Mungu na binadamu, ili wasiishi tena katika dhambi. Naye Mungu angeweza kusahau dhambi za binadamu kwa sababu ya sadaka ya dhambi, na hivyo basi kumruhusu kuendeleza kazi yake ya kuwaokoa wanadamu. Yaweza kusemwa kwamba katika moyo wa Bwana Yesu alikuwa radhi kujitoa kwa ajili ya mwanadamu, kujitoa mwenyewe. Alikuwa radhi pia kuchukua nafasi ya sadaka ya dhambi, kusulubishwa msalabani, na alikuwa na hamu ya kukamilisha kazi hii. Alipoona hali za kusikitisha za maisha ya binadamu, alitaka hata zaidi kukamilisha misheni yake haraka iwezekanavyo, bila ya kuchelewa hata dakika au sekunde moja. Alipokuwa na hisia hii ya dharura, alikuwa hafikirii namna ambavyo maumivu yake binafsi yangekuwa, wala hakufikiria kwa muda wowote zaidi kuhusu ni kiwango kipi cha udhalilishaji ambacho angevumilia. Alishikilia azimio moja tu moyoni mwake: mradi tu alijitoa mwenyewe, mradi tu angesulubishwa msalabani kama sadaka ya dhambi, mapenzi ya Mungu yangetendeka na angeweza kuanza kazi mpya. Maisha ya wanadamu katika dhambi, hali yao ya kuwepo katika dhambi ingebadilika kabisa. Imani yake na kile alichoamua kufanya vyote vilihusiana na kumwokoa binadamu, na alikuwa na lengo moja tu, kufanya mapenzi ya Mungu ili aweze kuanza kwa ufanisi hatua ambayo ingefuata katika kazi yake. Haya ndiyo yaliyokuwa katika akili ya Bwana Yesu wakati huo. Akiishi katika mwili, Mungu mwenye mwili alimiliki ubinadamu wa kawaida. Alikuwa na hisia na kule kuwaza kwa mtu wa kawaida. Alijua furaha ilikuwa nini, maumivu yalikuwa nini, na alipowaona wanadamu katika hali hii ya maisha, alihisi kwa kina kwamba kuwapatia watu kiasi cha mafunzo tu, kuwapatia kitu au kuwafunza kitu kisingewaongoza kutoka katika dhambi, wala kuwafanya kutii amri pia kusingewakomboa kutoka katika dhambi.
Pale tu alipozichukua dhambi za binadamu na kuwa mfano wa mwili wenye dhambi, ndipo alipoweza kuibadilisha na uhuru wa mwanadamu na kuibadilisha na msamaha wa Mungu kwa binadamu. Kwa hivyo baada ya Bwana Yesu kupitia na kushuhudia maisha ya binadamu katika dhambi, kulikuwa na tamanio kuu lililojionyesha katika moyo wake, kuwaruhusu wanadamu kujiondoa kutoka katika maisha yao ya kupambana na dhambi. Tamanio hili lilimfanya kuhisi zaidi na zaidi kwamba lazima aende katika msalaba na kuzichukua dhambi za binadamu haraka iwezekanavyo, kwa dharura. Hizi ndizo zilizokuwa fikira za Bwana Yesu wakati huo, baada ya yeye kuishi na watu na kuwaona, kuwasikia na kuhisi umasikini wa maisha yao ndani ya dhambi. Kwamba Mungu mwenye mwili angekuwa na nia ya aina hii kwa mwanadamu, kwamba angeweza kueleza na kufichua tabia ya aina hii. Je, hili ni jambo ambalo mtu wa kawaida angekuwa nalo? Mtu wa kawaida angeona nini akiishi katika mazingira ya aina hii? Angefikiria nini? Kama mtu wa kawaida angekumbwa na haya yote, angeangalia matatizo haya kwa mtazamo wa juu? Bila shaka hapana. Ingawa kuonekana kwa Mungu mwenye mwili ni kama mwanadamu, anajifunza maarifa ya mwanadamu na kuongea lugha ya mwanadamu, na wakati mwingine anaonyesha hata mawazo yake kwa jinsi na hisia za mwanadamu. Namna anavyowaona wanadamu, kiini cha vitu, na namna ambavyo watu waliopotoka wanavyomwona mwanadamu na kiini cha vitu kwa hakika si sawa kabisa. Mtazamo wake na kimo anachosimamia ni jambo ambalo halifikiwi na mtu aliyepotoka. Hii ni kwa sababu Mungu ni ukweli. Mwili anaouvalia unamiliki pia kiini cha Mungu. Na fikira zake na kile ambacho kinadhihirishwa na ubinadamu wake pia ni ukweli. Kwa watu waliopotoka, kile anachoelezea katika mwili ni matoleo ya ukweli na maisha. Matoleo haya si ya mtu mmoja tu, lakini kwa wanadamu wote. Kwa mtu yeyote aliyepotoka, katika moyo wake kunao tu wale watu wachache ambao wanahusiana na yeye. Kunao tu hao watu kadhaa ambao anawatunza, ambao anajali kuwahusu. Wakati janga linakaribia, anafikiria kwanza kuhusu watoto wake binafsi, mume au mke au wazazi. Na mtu mwenye moyo wa kujitoa zaidi kuhusu mwanadamu angefikiria zaidi kuhusu baadhi ya watu wa ukoo au rafiki mzuri. Je, yeye huwafikiria wengine? La hasha! Kwa sababu binadamu ni kwa hakika binadamu, na wanaweza tu kuangalia kila kitu kutoka kwa mtazamo na kutoka katika kimo cha mtu. Hata hivyo, Mungu mwenye mwili ni tofauti kabisa na mtu aliyepotoka. Bila kujali ni vipi ambavyo mwili wa Mungu mwenye mwili ulivyo wa kawaida, ulivyo kama wengine, ulivyo wa chini, au hata namna ambavyo watu wanamdharau yeye, fikira zake na mwelekeo wake kwa wanadamu ni mambo ambayo hakuna binadamu angeweza kufuatisha na wala hakuna binadamu angeweza kuiga. Siku zote atawaangalia wanadamu kutoka kwa mtazamo wa uungu, kutoka katika kimo cha madaraka yake kama muumba. Siku zote atawaona wanadamu kupitia katika kiini na akili ya Mungu. Hawezi kabisa kuwaona wanadamu kutoka katika kimo cha mtu wa kawaida na kutoka kwa mtazamo wa mtu aliyepotoka. Watu wanapowaangalia wanadamu, wanawaangalia kwa mtazamo wa binadamu na wanatumia mambo kama vile maarifa ya binadamu na masharti na nadharia za binadamu kama kipimo. Hali hii imo ndani ya mawanda ya kile ambacho watu wanaweza kuona kwa macho yao. Ni ndani ya upana ambao watu waliopotoka wanaweza kutimiza. Mungu anapowatazama wanadamu, anawatazama kwa macho ya kiungu na anatumia kiini chake na kile alicho nacho na kile alicho kama kipimo. Mawanda haya yanajumuisha mambo ambayo watu hawawezi kuona. Na hapo ndipo Mungu mwenye mwili na wanadamu waliopotoka walivyo tofauti kabisa.
Tofauti hii inaamuliwa na viini tofauti vya wanadamu na vya Mungu, na ndivyo vinavyoamua utambulisho na nafasi zao pamoja na mtazamo na kimo ambacho wanaona mambo. Je, unaona udhihirisho wa ufichuzi wa Mungu mwenyewe ndani ya Bwana Yesu? Unaweza kusema kwamba kile ambacho Bwana Yesu alifanya na kusema kilihusiana na huduma yake na kazi ya usimamizi ya Mungu binafsi, kwamba yote hayo yalikuwa ni udhihirisho na ufichuzi wa kiini cha Mungu. Ingawa alikuwa na udhihirisho wa binadamu, kiini chake cha kiungu na ufichuzi wake wa kiungu hauwezi kukataliwa. Je, udhihirisho huu wa wanadamu ulikuwa udhihirisho wa kweli wa ubinadamu? Udhihirisho wake wa ubinadamu ulikuwa kwa kiini chake, tofauti kabisa na udhihirishaji wa ubinadamu wa watu waliopotoka. Bwana Yesu alikuwa Mungu mwenye mwili, na kama angekuwa kweli mmojawapo wa wale wa kawaida, watu waliopotoka, angeweza kuyaona maisha ya wanadamu ndani ya dhambi kutoka katika mtazamo wa kiungu? La hasha! Hii ndiyo tofauti kati ya mwana wa Adamu na watu wa kawaida. Watu wote waliopotoka wanaishi ndani ya dhambi, na wakati mtu yeyote anaiona dhambi, hana hisia zozote kuihusu hiyo dhambi. Wako sawa tu kama vile nguruwe anayeishi kwenye matope na hahisi chochote kamwe kuhusu kutokuwa na utulivu au uchafu. Anakula vizuri na kulala vizuri. Kama mtu anasafisha nyumba ya nguruwe, nguruwe kwa hakika hatahisi utulivu na hatabakia akiwa msafi. Baada ya muda mfupi tu atakuwa tena akijigaragaza katika matope akiwa mtulivu kabisa, kwa sababu yeye ni kiumbe mchafu. Wakati binadamu wanapomwona nguruwe, wanahisi kwamba anao uchafu, na ukimsafisha yule nguruwe hahisi vyema zaidi. Ndiyo maana hakuna anayemfuga nguruwe ndani ya nyumba yake. Namna ambavyo wanadamu wanavyomwona nguruwe itakuwa tofauti siku zote na namna ambavyo nguruwe wenyewe wanavyojihisi, kwa sababu wanadamu na nguruwe si wa aina moja. Na kwa sababu mwana wa Adamu kwa mwili si wa aina moja na wanadamu waliopotoka. Mungu mwenye mwili tu ndiye anayeweza kusimama kutoka kwa mtazamo wa kiungu na kusimama kutoka katika kimo cha Mungu ili kuwaona wanadamu, ili kuona kila kitu.